Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Bright View. Leo napenda kuwaletea mada nzuri na tamu sana inayosema sauti za kimahaba kitandani. Jamani, mwanamke ana sauti 20 za mahaba na zozote hizo anaweza kuzitumia katika nyakati tofauti tofauti. Ila kuna sauti 6 ambazo ni special na za kimahaba zaidi na zinaweza kumteka kila mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Sasa basi, twende tukajifunze sauti hizo ni zipi na zipi unazoweza kuzitumia wewe mwanamke kumteka mmeo au mpenzi wako kipindi cha tendo la ndoa mwapo kitandani. Sauti ya kwanza ni sauti ya kugumia ama ya kugunaguna. Sauti hii hutumika wakati wa maandalizi, pale ambapo mmeo au mpenzi wako anapoanza kukuandaa kwa kukugusagusa na kukupapasa sehemu ambazo zenye hisia kali. Lakini pia sauti hii huashiria kuwa wewe mwanamke una hisia kali za kimapenzi kwa mume wako au kwa mpenzi wako. Mfano wa sauti hii ya kugugumia ni baby, ah, my. Kwa hiyo hiyo ndiyo sauti ya kugugumia unaweza kuionyesha kipindi mnapoandaana kwa ajili ya tendo la ndoa. Sauti namba 2 ni sauti ya mshangao. Sauti hii hutokea pale tu endapo utakapomuona mmeo au mpenzi wako ana kitu special ambacho ulichokuwa unakitaka au unakihitaji kwa muda mrefu sana. Mfano, baby jamani, tamu, sikuachi, sijategemea kunifikisha kiasi hiki. Kwa utakuwa unamwambia maneno hayo, labda huko nyuma hukuwahi kufikishwa kileleni, huyo mpenzi wako au mume wako amekufikisha kileleni, kwa hiyo unakuwa unashangaa. Mfano wa pili, wow baby, unanikuna vizuri sana. Labda huko nyuma hukuwahi kukuna vizuri kama yeye anavyokukuna, kwa hiyo unatoa sauti ya mshangao. Sauti ya tatu ni sauti ya kelele. Sauti hii hutokea au hujitokeza pale tu mwanaume anapoanza kupiga shoot za kushtukiza shtukiza. Na mwanaume hapa huwa anafanya maksudi ili tu kuona je, amekufikisha kileleni ama hakufikisha kileleni. Mfano wa sauti hizi za kelele: oh baby, tam, ui, ah. Lakini kelele hizo zinatakiwa ziwe za taratibu na za chini chini, zisiwe kubwa na kali sana mambo yakafanya kuharibika ama majirani wakasikia. Kwa hiyo unatakiwa utoe kelele za kimahaba na za utaratibu na za chini chini pia. Sauti namba 4 ni sauti ya kukataa. Sauti hii huwa inajitokeza pale ambapo labda wewe mwanamke unakuwa umekaa vibaya ama umechoka ama unaumia ama umeishiwa pumzi kutokana na vile vishindo na ule mshindo au na ule msuguano ambao unapewa na mmeo au mnaopeana kati yako wewe na mpenzi wako. Mfano wa sauti hii ya kukataa: ish baby, stop kwanza, no, usifanye hivyo, subiri baby, subiri kwanza kidogo. Kwa hiyo hiyo sauti huwa inamfanya mmeo au mpenzi wako kusubiri na kustopu ili ajue unahitaji nini zaidi au akufanyie nini kingine cha zaidi. Sauti namba 5 ni sauti ya kuhema. Hapa sasa jamani ndo patamu hatari. Sauti hii ya kuhema, unakuwa unahema kimahaba huku ukiwa unamkumbatia kwa nguvu sana mme wako au mwenza wako, Na unakumbatia kiuno chake pia kwa nguvu, huku unampigapiga mgongo, mara unahema huku unavuta godoro, huku unavuta kitanda, huku mnamng'ang'ania yeye kwa nguvu. Kwa hiyo yote hiyo ni sauti ya kuhema. Kwa hiyo unakuwa huku unahema, huku unafanya hivyo vitendo vya kumkumbatia mmeo kwa nguvu, huku unampiga mgongo, mara unampiga makalio, ili tu kuleta burudani na kumfanya mmeo au mpenzi wako naye apate muhemko wa tendo hilo la ndoa ambalo linaendelea kati yenu nyie wawili. Sauti namba 6 ni sauti ya woga. Sauti hii huwa inatokea pale tu unapoguswa sehemu ambazo ni special au ni sehemu ambazo zenye hisia kali, kama vile ukiwa unanyonywa matiti unakuwa unarudi nyuma kidogo kwa kupata hofu au woga. Kwa ukiwa unagusa hizo sehemu unapata woga. Mfano wake, ish, taratibu baby, ash, huku ukiwa unarudi nyuma nyuma kutokana na zile sehemu ambazo unakuwa unaguswa zenye hisia kali. Kwa hiyo unakuwa unarudi nyuma huku unampush yule mpenzi wako au mume wako ili aachie zile sehemu ambazo anakuwa anakulamba ama anakunyonya ama anakupapasa papasa. Kwa hiyo hizo ndizo sauti 6 za kimahaba zaidi. Okay. Jamani, wanaume wengi wanapenda amsha amsha ya mapenzi mwapo kitandani. Pia inakupa raha wewe mwanamke kushiriki tendo la ndoa kikamilifu kabisa na akili zote kuwa maeneo hayo. Kwa hiyo mkishirikiana wewe na mmeo wote mtapata raha na kuenjoy zaidi na zaidi katika hilo tendo la ndoa. Okay, basi usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa ya Bright View ili kuwa wa kwanza kupata video zetu zingine nzuri na zenye mafunzo mazuri sana. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare pia kwa wengine ili waweze kujifunza chaneli yetu pendwa hii na kupata mafunzo mengine na updates nyingi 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 zenye utamu, zenye mafunzo mazuri. Asanteni sana sana na karibuni tena katika chaneli yetu pendwa.